Yes, anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua. Ni nyota wa kimataifa kutoka nchini Ivory Coast. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza soka lao barani Afrika ambao huitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye msimu uliomalizika hivi karibuni wa ligi kuu ya Ivory Coast, yeye ndiye alikuwa mchezaji bora, tunasema MVP, na alikabidhiwa zawadi ya gari kutoka kwa taasisi ya yule mchezaji nyota anayecheza aliyekuwa katika klabu ya Barcelona, anamaanisha Franck Kessie Foundation. Ana foundation yake, ana taasisi yake ambayo husaidia ukuaji wa soka nchini Ivory Coast kwa kutoa zawadi ya gari kwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Sasa mshindi wa tuzo hiyo alikuwa huyu Peodoh Pacome Zouzoua. Aliisaidia klabu yake aliyokuwapo awali msimu uliomalizika ya ASEC Mimosas kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast. Aliisaidia pia ASEC Mimosas kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Of course walikuja kutolewa na USM Alger waliokuja kuwa mabingwa kwa kuifunga Yanga katika fainali kwa Mkapa 2-1, lakini kule kwao Algeria walifungwa 1-0 na Yanga. Matokeo ya jumla yakawa 2-2, wao wakatoa ubingwa kwa kunufaika na kanuni ya bao la ugenini kutokana na ushindi wa 2-1 kwa Mkapa. Sasa nimejaribu kuelezea tu huyu Peodoh Pacome Zouzoua. Mchezaji huyu anachoendelea kukifanya na alichokifanya leo hii ni kudhihirisha tu juu ya kile alichokionyesha tangu msimu uliomalizika na Yanga kusafiri kwa maelfu ya kilomita kumfuata kule Ivory Coast na kumleta nchini katika ligi kuu bora miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika. Nazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara. Hakika alichokionyesha leo ni kile kile ambacho alikuwa akizungumzwa kabla ya mechi na ameendelea kuthibitisha yeye ni mchezaji wa aina gani. Wapo wengine wanamuita Zizu, yani ile jina lake la Zouzoua wao wanaita Zizu, wakimlinganisha aina yake ya uchezaji, uwezo wake wa kumiliki mpira, uwezo wake wa kupiga chenga, jicho la kujua wapi apasie kwa mwenzake na jicho la kujua wapi asimame ili afunge, ingawa yeye sio mshambuliaji kinara, ndilo ambalo amekuwa akinasibishwa na aina ya uchezaji wa nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na pia gwiji katika klabu ya Real Madrid. Hapa nazungumzia Zinedine Zidane Zizou. Kwa hiyo wengine wanamtania kwa jina la utani la Zizu hapa nchini kutokana na kiwango anachokionyesha. Leo hii alichokifanya baada ya kuingia katika dakika 46. Ikumbuke Mwalimu Miguel Gamondi alifanya mabadiliko kwa mpigo katika dakika 46. Yaani baada tu ya kumalizika kipindi cha kwanza na katika kuanza kipindi cha pili wachezaji watatu kwa mpigo waliingia, akiwemo yeye Pacome Zouzoua, alikuwepo pia Clement Mzize pamoja na Dennis Nkane. Wakiwa waliotoka ni pamoja na Stephane Aziz Ki, pamoja na Jesus Moloko, pamoja na Hafiz Wonta Konkon. Yes, baada ya kuingia Pacome Zouzoua, show yake bila shaka wale waliobahatika kwenda katika uwanja wa Chamazi kushuhudia Yanga ikicheza mechi ya pili dhidi ya Asas baada ya kushinda 2-0 katika mechi ya kwanza na leo mwisho wake kushinda mabao 5-1, watakubaliana nami kwamba miongoni mwa walioburudisha, walionogesha show ya leo hii ya Yanga dhidi ya Asas ni pamoja na Pacome Zouzoua. Of course wachezaji wengine pia walicheza kwa kiwango bora sana, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho mwalimu Miguel Gamondi tayari anaonyesha kukipata ndani ya Yanga. Hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki, mara zote alipokuwa uwanjani katika dakika 45 alionyesha kiwango bora sana, lakini Jesus Moloko, lakini Salum Abubakar Shwaboy, Jonas Mkude na wengine wote waliocheza leo hii, hususan Maxi Mpia Nzengeli ambaye alibeba jina la mechi ya leo ikiitwa Max Day. Kwa upekee Pacome Zouzoua, hizo dakika alizocheza, wow, what a performance. Kikubwa zaidi ni uwezo wake wa kucheza kwa namna ambayo wakati mwingine anavyochukua mpira na kupiga chenga au akizunguka kimadoido na kutoa pasi ni kama PlayStation fulani hivi. Yaani kama kitu cha kufikirika kwenye onyesho la kuburudisha la kwenye skirini. Yaani ile michezo ile ya PlayStation ya soka ya kuchezesha. Ndio, kwa sababu namna anavyonyumbulika. Kwa mfano, hebu tazama lile bao alilofunga kufanya marejeo ya video ya mechi hii katika dakika ya 54 hivi. Namna alivyomvuruga vuruga golikipa Innocent wa Asas na mabeki wake. Aliwabwaga chini vya kutosha. Akafanya jaribio, kuna beki akaucheza. Mara moja akauchukua tena, akamvuruga tena kipa, akafunga bao zuri sana. Linaburudisha kutazama, linafurahisha macho, lakini mwisho wa siku lile bao Ndilo lililosababisha golikipa Innocent atoke hatimaye. Aliumia vipi anajua mwenyewe, lakini baada tu ya bao lile akatoka, ikabidi aingie golikipa mwingine bwana mdogo aitwaye Laban Said. Ni kwa sababu ya maujuzi, ni kwa sababu ya ile mapigo ya huyu Pacome Zouzoua. Hakika alifanya kile ambacho watu wamekuwa wakikitarajia kutoka kwake na kumsifu na kuwagumzo hivi karibuni, kama alivyofanya katika mechi zilizopita hivi karibuni ikiwamo dhidi ya KMC. Leo alikifanya tena, na huenda akiendeleza tena, basi Yanga itaendelea kunufaika naye na kutimiza mipango yake katika msimu huu, ikiwamo kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, kuwania kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kufika mbali katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo baada ya kupata matokeo ya jumla ya ushindi wa 7-1 dhidi ya Asas leo hii, kwa sababu mechi ya kwanza walishinda 2-0, leo 5-1, maana yake wanakwenda kukabiliana na El Merreikh ya kule nchini Sudan. Pacome Zouzoua na wenzake wanatarajiwa kuendeleza kiwango kama walichoonyesha leo na kiwango walichoonyesha katika mechi za karibuni ili kuiwezesha Yanga kufika huko inakokutaka, ambayo kihistoria inaonekana kana kwamba hivi karibuni kwa mara ya mwisho Yanga kufika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ilikuwa mwaka 1998, wakati huo ikiongozwa na mwenyekiti marehemu Mzee Rashid Ngozoma Matunda, Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema huko alipo. Lakini tangu hapo haijawahi tena kufuzu walau hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa msimu huu 2023-24 Yanga ina matarajio makubwa kutokana na usajili bora waliofanya karibu katika kila nafasi, hususan kwenye eneo la kati linalomhusisha huyu mwamba huyu Pacome Zouzoua. Kichwani nywele zake amezitia rangi fulani hivi. Akiendeleza kiwango chake hiki, naamini wapinzani wengi wa Yanga watataabika sana kupitia miguu yake, kupitia akili yake, kupitia pasi zake ambazo ni kama anakuwa amezipima kwa rula wakati mwingine. Yes, na namna anavyokimbilia lango la wapinzani na kutumia nafasi panapostahili. Na hajipigii tu ovyo ovyo. Lile bao alilofunga dhidi ya golikipa Innocent wa Asas ni ushahidi wa juu ya namna ambavyo huwa anafanya. Kwa kukumbushia tu, najua baadhi ya watazamaji Data Sports wanatambua na kumbushia. Akiwa ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho, yeye aliisaidia mno ASEC kufika hatua ya nusu finali kama ilivyo kwa wenzake kikosini, kwa sababu walicheza mechi 10 kuanzia hatua ya makundi. Maana mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali na mechi 2 za nusu finali ambako waliishia. Sasa mechi hizo 10 yeye alicheza zote, lakini akicheza dakika 801. Katika dakika hizo 801 yeye alipiga mashuti 12 kwa wapinzani. Katika mashuti 12, matano alilenga lango, moja kamba. Lakini sio hilo tu, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wa kuichezesha timu pale katikati. Kinara wa pasi ndani ya ASEC katika kombe la shirikisho, kwa kukumbushia, alikuwa Mohamed Zougrana, alipiga pasi 379. Aliyefuatia kwa pasi nyingi alikuwa ni Asis Aka Asis, alipiga pasi 258. Watatu alikuwa Kwasi Atuhula ambaye hivi sasa yupo naye Yanga, ni beki mbili ingawa leo hakucheza. Yeye alipiga pasi 248, halafu alifuatia katika timu ya ASEC kwa kupiga pasi nyingi zilizofika alikuwa ni yeye huyu mwamba Pacome Zouzoua, alipiga pasi 243, na katika hizo pasi 162 aliwapigia wenzake wakiwa katika eneo la wapinzani, yani nusu ya pili ya uwanja. Huyu ndo Pacome Zouzoua. Lakini wakati mwingine panapohitajika, pindi timu inaponyang'anywa mpira, ile kufanya ile kitu tunaita pressing, shinikizo kwa wapinzani ili kunyang'anya mpira mara moja, yeye akiwa ASEC alisaidia katika kufanya kitu kinachoitwa tackling. Alizifanya kwa usahihi tackling, yani kuingia uvunguni kunyang'anya mpira kwa mpinzani mara 10. Lakini pia alifanya kitu kinaitwa interception mara 6. Interception ni kunyang'anya mipira, alifanya mara 6. Lakini pia clearances, kuosha mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi ili kulihami lango lao, alifanya mara 13. Kwa hiyo unamuona yumo katika majukumu ya kiulinzi akiwa na ASEC Mimosas. Lakini pia faulo panapostahili, technical fouls huzicheza akiwa ASEC Mimosas. Kwa dakika nilizozisema 801 kwa mechi 10 alizoichezea kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi, alicheza faulo 18, akachezewa faulo 16. Kwa hiyo naye kazi chafu zinapobidi anaziweza.
Kwa hiyo ndicho ambacho ataendelea kuisaidia Yanga katika msimu huu bila shaka, na tayari ameshaonyesha cheche zake na kwa yeye miongoni mwa vipenzi, wachezaji nyota vipenzi wa Yanga. Unapotaja wachezaji vipenzi mpaka sasa katika mechi chache ambazo Yanga amecheza, kwa vyovyote vile hutaacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli. Stephane Aziz Ki amekuja katika kiwango moto sana msimu huu, lakini hutaacha kumtaja huyu mwamba huyu Pacome Zouzoua, kama ilivyo kwa Kouassi Attohoula Yao na wachezaji wengine ndani ya Yanga ambao wamezoeleka kwamba ni vipenzi, wakiwemo kina Ibra Bacca, Kipa Djigui Diarra, kina Kennedy Musonda, kina Jezu Moloko, kina Salma Bakari Shwaboy, Mudathi Yaya Bas, Khalid Aucho Doctor. Wao karibu wachezaji wote wanaopata nafasi Yanga na wengineo ambao wanakuwa nje na wakipata nafasi waonyesha kiwango bora, kina Kibwana Shomari, bado wamekuwa vipenzi kwa Yanga. Lakini kwa msimu huu kwa haraka zaidi, wachezaji vipenzi zaidi, hutaacha kumtaja huyu Pacome Zouzoua aka Zizu. Kama akiendeleza hivi, hakika wapinzani wa Yanga watataabika sana katika michuano mbalimbali tutakayokutana nayo. Cha msingi, kwa sababu ni mapema sana, si vyema kumaliza maneno, ni swala la kusubiri zaidi. Isipokuwa mpira ni mchezo wa kuonekana, mpira ni mchezo wa wazi, wala sio wa propaganda. Katika mechi chache hizi ambazo Pacome Zouzoua ameshaitumikia Yanga, ameonyesha kiwango bora sana na kuonyesha tu vitu vya kuvutia, wenyewe wanasema udambwi dambu watu wa soka, na hivyo haishangazi kuona naye anakuwa miongoni mwa vipenzi kama nilivyosema. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona, je, ataendeleza kuonyesha makali yake haya ambayo tayari yameshamfanya awe miongoni mwa wachezaji vipenzi huyu Pacome Zouzoua? Je, ataiwezesha Yanga kutimiza malengo yake katika msimu huu, ikiwamo kama nilivyosema kushiriki vyema na kutwaa mataji yale niliyoyataja, ikiwamo Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufika mbali zaidi kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwamo walau hatua ya makundi. Hayo yote ni swala la kusubiri, lakini tunapojadili mechi ambazo Yanga ameshacheza, Pacome Zouzoua excellent, leo ameonyesha kiwango bora sana, amefunga bao kwa namna ya ki PlayStation. Peodo Pacome Zouzoua almaarufu hivi sasa hapa nchini kama Zizu. Shukran jazila.